Well, pindi watoto wanapoharibikiwa kitabia, wazazi wengi huwa hawajui wao walichangia vipi kuharibu tabia za watoto. Mara nyingi sana ninapoambia wazazi kwamba tabia yoyote mbaya ya mtoto kuna uwezekano mkubwa sana mzazi ukawa umechangia, na wazazi wengi huwa wanasema hapana, itakuwa tu ni huko alipokulia au pengine katika mazingira fulani fulani tabia yake iliharibiwa. Na hii ni kwa sababu wazazi wengi hawafahamu saikolojia ya watoto inavyofanya kazi kwa habari ya namna wanavyo develop tabia fulani fulani. Sasa leo ninataka nikwambie namna gani ambavyo wewe mzazi unaweza ukaharibu mtoto wako bila kujua kwamba unaharibu mtoto wako. Ipo hivi, watoto wakiwa wadogo kabisa, wakiwa wachanga kabisa, wakiwa wadogo, huwa mara nyingi wanafanya vitu ambavyo vita draw attention ya mzazi, vitamfanya mzazi awe na umakini kwa huyo mtoto. Na tangu mtoto akiwa mdogo huwa anaangalia ni vitu gani nikivifanya baba yangu au mama yangu wanaacha shughuli zao na wanaanza kujihusisha na mimi. Sasa inapotokea mtoto akiwa mtundu, ndio anagundua kwamba baba au mama nikiwa na vurugu vurugu hivi, ndio baba anaacha mambo yake, anaanza kukimbizana na mimi. We mtoto, acha hiki, usipande kwenye kochi, usichezee TV, usichezee hiyo remote, usichezee glasi, usishike hiki, usifanye hiki. Mtoto anapoona kwamba kumbe nikiwa mtundu na nikiwa na vurugu, ndio mzazi anakuwa makini na mimi, ana develop katabia fulani cha kwamba inabidi niwe mtundu, mkorofi na vurugu ili kwamba wazazi wangu wanipe umakini. Lakini vile vile akiona kwamba akifanya vizuri, labda pengine kwenye masomo, labda amekula chakula akaondoa sahani yake, pengine akachukua mfagio akaanza kufagia, pengine labda alienda akaosha vyombo, vile vitu pengine amefanya vizuri darasani, akiona vile vitu ndio vinamfanya mzazi wake anampa umakini, ndio anaendelea kufanya vile vitu. Kwa kimsingi saikolojia ya mtoto inamchochea kufanya vitu ambavyo anaona kwamba mzazi wake anaongeza umakini kwake akivifanya hivyo vitu, whether ni vibaya au vizuri. Yeye mtoto hawezi kutofautisha jambo baya au zuri. Anachojua yeye ni kwamba nikifanya kitu fulani mama yangu anakuwa karibu na mimi na anaacha shughuli zake zote. Sasa wapi wazazi wanapokosea ambapo kunasababisha watoto waharibike? Pale ambapo mzazi unakuwa ni mtu ambaye ni mkali, ni mtu ambaye unakimbizana sana na mtoto kwa habari ya tabia zake mbaya anazozifanya au vitu vibaya anavyovifanya, halafu anapofanya vyema haumpi umakini wowote, unakuwa umesaidia mchakato wa kumharibu mtoto bila wewe kujua. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto kadiri anapozidi kuendelea kukua atakuja kugundua ya kwamba nikiwa na tabia za vurugu, nikiwa mtundu, nikiwa mkorofi, mama yangu au baba yangu wanakuwa makini na mimi. Kwa hiyo anapoendelea mbele, hata anapokuwa katika umri wa kubalee, anapokuwa mtu mzima, anapokutana na magrupu mabaya wakimfundisha tabia mbaya, anazifanya zile tabia si kwa sababu anataka kuzifanya, lakini ni kwa sababu anataka kuhakikisha ya kwamba mama au baba yake wanakuwa mgongoni mwake kila wakati. Kwa hiyo unakuta mtoto mpaka akaenda akaanza kuvuta bangi, akawa kufanya kuvuta madawa ya kulevya, akawa ni mtu fulani anajihusisha na masuala ya ngono, mara amechelewa kurudi nyumbani, mara akifika nyumbani kaiba hiki, mara kachukua hiki, mara kaiba hela, mara kafanyaje. Lengo sio kuwa na tabia mbaya. Ni muhimu sana kunielewa. Lengo la mtoto sio kuwa na tabia mbaya. Lengo la mtoto ni kwamba wazazi wangu mimi hawaachi shughuli zao kukimbizana na mimi mpaka nimekuwa mkorofi. Kwa hiyo anaweza akajikuta akajiharibia kabisa maisha yake kwa sababu tu ana seek attention ya wazazi. Sasa je, hapo mzazi hujashiriki kumharibu mtoto? Umeshiriki kumharibu mtoto, lakini haukujua, haikuwa lengo lako, lakini umempatia mtoto energy fulani ya kwamba nikifanya vitu vibaya mzazi wangu ataongeza umakini na mimi. Sasa nini unapaswa kufanya mzazi unayenisikiliza? Huu ni ushauri wangu kwako. Hakikisha mtoto tangu akiwa mdogo, ongeza umakini mkubwa kwake anapofanya vizuri, na anapofanya ukorofi usitumie nguvu kubwa sana kupambana naye, bali mpuuzie. Mtoto anapokuwa mkorofi, mtundu, usimwangalie, usikimbizane naye, isipokuwa pale inapotokea labda amefanya kitu ambacho kimeleta madhara, basi unaweza ukamwadhibu.
Lakini kama anafanya utundu ambao hauna madhara, don't look at him or her. Wewe angalia pembeni, wala usikimbizane naye, kwa sababu atakuja kugundua kwamba huyu mzazi nikifanya mambo ya ovyo hana muda na mimi. Lakini ikitokea mtoto amefanya vema, weka simu yako chini, msupport. Amefagia, pigie makofi. Ametoa sahani yake baada ya kula, mshangilie. Amekaa ametulia, weka simu chini, acha shughuli zingine, kaa naye, tulia naye, ongea naye, mpongeze. Amefanya vizuri shule, mpongeze, mfurahie. Stopisha kila kitu. Katika vile vitu vyema, mpe support ya kutosha. Katika vitu vibaya, mpuuzie. Ukifanya hivyo, utasababisha mtoto wako ajue ya kwamba kumbe nikiwa mtoto mwema nitapata umakini wa wazazi wangu, nikiwa mtoto mkorofi wazazi wangu watanipuuzia na wataniona kana kwamba sio mtu bora. Kwa mwisho wa siku utakuwa umemchezea mind game mtoto wako, vile vile ambavyo ye angeweza kukuchezea mind game kwa kupata umakini wako, wewe unamchezea mind game kwa kumdirect kuwa na tabia njema, kwa kumwahidi ya kwamba ukiwa mtoto mzuri nitakupa attention yako. Usipoteze muda kukimbizana na mtoto ambaye anajitahidi kuwa mkorofi, bali poteza muda wako kwa mtoto anajitahidi kuwa mwema, ili ajue kwamba anapaswa kuendelea kuwa mwema zaidi ili apate umakini wa mtoto. Well, nikutakie malezi mema. Naitwa Deo Sukambi na Mungu akubariki.